Kutokana na tozo mpya zilizowekwa na serikali juu ya miamala ya simu, Mwananchi Digital imefanya mahojiano na baadhi ya mawakala kutoka sehemu mbalimbali mwa nchi na haya ndiyo maoni yao.
Kimsingi hili limekuja tumelipokea vizuri, sawa, lakini upande wa pili naona kama umekuwa ni msiba kwetu kama fomu ambayo inaenda kutuumiza sisi mawakala, lakini sio mawakala tu, pamoja na wananchi wote ambao tunahusika na mambo ya miamala. Hii swala nisema moja kwa moja kwamba kabisa linaenda kumgusa mpaka mwananchi wa hali ya chini kabisa, mwananchi mwenye kipato kidogo kabisa kile, ambaye alikuwa anaweza akatoka nyumbani akaenda kuhangaika huko kazini, akaaga familia yake nyumbani, bwana naenda kutafuta kiasi fulani, akawatumia watoto nyumbani cha kuweza kula. Sasa kama atamtumia mtu shilingi 8,000 akakata shilingi 1,000 na point, sidhani kama tunaweza kumudu mambo haya.
Hali ya kibiashara toka hii tozo mpya zimetangazwa ziko vipi? Kwa sababu zimetangazwa
Kimsingi tozo mpya tumepata jana taarifa, na jana mnamo saa 6 kamili ndio hali imechange. Kwa hiyo ripoti ambayo tumeona kwa siku ya leo, hali ilikuwa ni mbaya sana kibiashara mpaka muda tunapoongea na wewe, tunaponihoji. Hali ilikuwa ni mbaya, haijaridhisha kabisa. Tumeona raia wengi wakikwepa pale wamezoea kutunza viakiba vyao kwenye simu, wamekuwa wakiogopa, wamekuwa wakifikiria namna nyingine ya kutunza akiba zao. Kwa mfano labda kuweka nyumbani kwao au kutembea kwa njia kuweka labda mifukoni au kufanya namna nyingine ya kuweza kutunza hela yao. Lakini ile namna kwamba mtu anaweka akiba kwenye simu kwamba atatoa kesho, kesho kutwa, kwa kweli leo tumeona hali imekuwa sio nzuri.
nini?
Hizi tozo mpya zimeleta taharuki kwa wateja wetu, kwa sababu kwanza wamepungua. Kila mmoja akija kutoa pesa anakuta viwango vimekuwa juu, mtu inabidi aahirishe, hata kama alikuwa anataka kuweka hela inabidi aahirishe, aende akatafute njia any means ya kuweza kutuma hiyo pesa. Tozo hizi yani zimetuathiri kwa namna moja ama nyingine, wateja wetu wamepungua kwanza. Yani tunaiomba yani serikali iweze kushusha haya makato, kwa sababu vijana wengi kwa asilimia kubwa tumeweza kujiajiri kupitia hii wakala wa kifedha ili tuweze kujipatia kipato, lakini saa hizi tozo zinazokuja hizi mpya ndo zinataka yani zinatushusha, kwa sababu wengi wakifanya biashara hii, wengi wanavyokuwa wateja hawaonekani, mtu anafikia tu anafunga, anaenda kukaa huko mtaani kwa namna moja ama nyingine kufilisika.
Labda kwa wewe huko nyuma, kwa siku hadi kufikia jioni kama ya sasa hivi, ulikuwa unapata wateja wastani wateja wangapi, na leo hali ikoje?
Wengi yani hali ya leo ni hali tete, yani ni wachache sana, yani kiasi kwamba hadi aibu kutaja, yani wachache sana tofauti na kipindi cha nyuma.
Kwa mfano
Kwa mfano kama kwa M-Pesa hawazidi watu 20.
leo, wakati huko nyuma
Na walikuwa wengi zaidi,
unaweza ukafika ngapi?
karibia 25 30 huko, lakini sasa hizi kwa mfano kama Tigo mtu unafanya kutuma watu watano tena, yani kutoa mwingine kutuma ni mtihani.
Kwamba huduma za miamala ya kifedha zimepanda sana na inatishia hata watu kuogopa sasa, maana saa ingine unaweza ukatumwa ikawa hamna usalama, na usalama ni kutumia miamala ya kifedha, lakini kwa sababu sasa ya gharama kupanda, watu wanataka kubeba hela kwa mikono na hali ya usalama ni mdogo. Kwa hiyo ili basi watu waendelee kuwa na usalama wa fedha zao, wasiogope waizi, miamala ishushe.
Changamoto ninayokutana nayo kutokana na mabadiliko ya makato, mojawapo kabisa ni wateja kushindwa kumudu hayo makato, kwa sababu mtu anakuja labda anataka kutoa hela, anauliza kiwango anataka ambacho kitakatwa, anashindwa kutoa hela. Inawezekana labda muda mwingine hela alikuwa ametarajia kuitoa, kutokana na makato ya zamani inashindwa kutimia, kwa anaahirisha, kwa anapoteza wateja kwa sababu ya hayo mabadiliko. Vile vile ninapotaka kumtumia mtu hela nakatwa hela tofauti na zamani. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo imeniathiri. Lakini vile vile kwa mfano kabla ya mabadiliko nilikuwa na upande wa mtandao wa Airtel, unapotaka kutuma hela unatuma free unapomtumia mteja wa Airtel, hapakuwa na makato yoyote. Lakini sasa hivi unapotaka kutuma hela kuna makato. Kwa kweli kwa upande wangu naona kama vile imekuwa changamoto kwangu. Kwa tathmini kwa kweli siwezi kuwa na idadi kamili, japo ni wengi kwa kweli, ni wengi, nimepoteza wateja wengi. Kwa kweli Kipindi cha nyuma nilikuwa na kwa siku naweza kupata wateja kuanzia 50 na kuendelea, ila kwa leo tangu asubuhi sasa hivi nishapata wateja 15.
Kuhusu makato yamesababisha watu mpaka sasa hivi tunafikiria bora tuende na nauli tupeleke hela kuliko kutuma kwa njia ya M-Pesa. Imekuwa kubwa kuliko hata nauli. Kama mtu aliyoko Moshi, ukiangalia gharama ya kutuma 100,000 unaweza ukapeleka kwa mkono kuliko kwa njia ya M-Pesa. Kifanyike, inawezekana sheria sio msaafu, wanaweza wakarudi wakarekebisha kwenye bunge lijalo, japokuwa tumeshaumia.
Mimi naitwa Robert Matthews, ni mkazi wa Mirerani. Mimi naona hii biashara ya M-Pesa kwamba inaisha kwa sababu wameongeza gharama kubwa maradufu na wananchi watakuwa wanaumia sana, kwa sababu sasa utakuwa na hii sekta imeajiri watu wengi, vijana wengi ambao wamesoma ambao hawana kazi wameajiriwa na hii, kwenye hii sekta. Sasa kama wanaendelea kuzidisha gharama hivi, sasa vijana wengi watakosa ajira na wengi watakuwepo mtaani, hawatakuwa na kazi. Kwa hiyo wanazidi kuzalisha vijana ambao hawana kazi kutokana na gharama hizo wanazoongeza kwenye M-Pesa. Kwa hiyo watu wengi watakimbilia benki, hawatakuwa na kazi, vijana wengi watakosa kazi. Kwa hiyo gharama zile za mwanzo zirudi pale pale kama zilivyokuwa, kwa sababu watu wengi wanazidi watakosa ajira. Vijana wengi wamesoma lakini hakuna ajira na wamejiajiri kwa kupitia M-Pesa. Kwa hiyo nashauri serikali, vijana hao waliojiajiri kwenye M-Pesa, gharama zirudi mwanzo, waendelee kupata ajira, waweze kuendelea kujitegemea.